Shabash. Oduor Gangla alichaguliwa jana kama mwenyekiti mpya wa shirikisho la raga nchini. Gangla anayemrithi mtangulizi wake Richard Omwela alishinda uchaguzi ulioandaliwa jana katika uwanja wa mchezo huo wa RFUA barabara ya Ngong. Gangla alipata kura 33 huku Sasha Mutai akitoa nafasi ya pili kwa jumla ya kura 20. Asiko Owiro alichukua nafasi ya tatu kwa kura 2 pekee. Na mwenyekiti huyo mpya Gangla Oduor amedokeza kwamba atafanya kila awezalo kuboresha viwango vya raga nchini. Gangla na mrithi kama alivyokudokezea hapo awali Richard Omwela aliyemaliza muhula wake.
Obviously, because of our background, our experience will be certainly different. I've been a lot involved in the club rugby game, having served as chairman of Impala for about 4 seasons. And that also brings a very different flavor into the game. So you'll see quite a lot of strong emphasis on the local game, the local product. I worked very hard around academies, around international partnerships as well. So you'll probably see certain subtle differences between us, but I think Richard has done well. We achieved a lot of success as well. So I used to tell people, assess our board pre-Paris and then also do so post-Paris. Because again, to just say Richard's legacy comes down to what has happened in the last 6 months is unfair for all the work he did for the past 3.5 years.
Na bila shaka huyu Geoffrey Oduor Gangla ni nani haswa? Manake amekuwa katika raga kwa muda, lakini si wengi sana wanaomfahamu. Je, Gangla ni nani haswa? Wasifu huu wa bwana huyu ambaye sasa ndiye mwenyekiti mpya wa raga, shirikisho hilo la raga nchini. Alianza kucheza raga akiwa katika shule ya upili ya Mang'u mwaka 1994. Pia alikuwa na timu hii ya Strathmore Leos mwaka 1994 hadi mwaka 1996 akachezea timu hii ya Mean Machine. Sasa amekuwa katika raga kwa muda, au sio? Naam, mwaka 1996 hadi mwaka 1999 akajiunga na timu hii ya Black Blood, ambapo baada ya hapo mwaka uliofuatia hadi mwaka 2003 alikuwa na timu ya Impala. Amekuwa katika raga kwa muda japo si wengi sana kando na raga ambao wanamfahamu, lakini mwaka 2004 hadi 2011 alienda Ulaya kupata masomo, kisha aliporejea kakuwa mwenyekiti wa Saracens mwaka 2012 hadi mwaka 2016. Kutoka hapo mwaka 2016 akateuliwa kuwa katibu mkuu wa shirikisho la raga nchini KRU. Hapo jana basi akatoa mikoba ya uongozi wa raga nchini. Ndio huyo bwana Oduor Gangla. Kwa hivyo wale ambao walikuwa hamjui huyo ndio wasifu wa Oduor Gangla. Lakini je, ni yapi haswa ambayo yanamsubiri mwenyekiti huyu mpya ambaye ameingia ofisini ama aliingia ofisini hapo jana baada ya kinyang'anyiro hicho cha watu wawili, maana watu watatu kunradhi, kulikuwa na Sasha Mutai, Asiko Owiro na Oduor Gangla. Kabla ya kuangazia yale ambayo anamsubiri, tusikie basi kauli ya Sasha Mutai haswa baada ya kupoteza kiti hicho ambacho alikuwa anakivizia, alikuwa anakimezea mate, lakini kikamkwepa na kwenda kwa Oduor Gangla. Hii hapa basi kauli ya Sasha Mutai.
We were working out the numbers today. I thought I was actually winning, but things change in politics. It's an interesting day in politics today, in rugby politics. But I wish the new chairman well, and also the new directors coming in. I guess the affiliates didn't want change, so they're the ones who own the game.
So all we can do is wish the new team the best. Now, rugby needs a lot of help. And right now, from the directors and the board that's in there, it looks like there's no change. It's the status quo. So let's see. Let's see what happens. But I'll always help on an individual basis on however much I can.
Naam, nitoe kauli hiyo ya Sasha Mutai na niangazie, maanake anasema raga yahitaji usaidizi sana, ni rugby needs a lot of help, atakuwa anasaidia hapa na pale. Kwa hivyo nauliza, je, ni yapi ambayo anamsubiri Gangla ama Oduor Gangla katika kuendesha shughuli za raga nchini? Naam, kuna uhaba wa fedha. Hili ni jambo ambalo kila uchao vilabu, mashirikisho huwa wanalia, oh, serikali saidia, oh, saidia, oh, hawajajitokeza. Maanake mashirikisho, kampuni mbalimbali, kuna wakati fulani huwa wamejitenga na michezo. Kwa hivyo lazima atafute mbinu mpya, mbinu mbadala kwa sababu angalau amevutia kina SportPesa, au sio? Maanake kuna uhaba sana wa fedha kwa mashirikisho. Na pia kama ilivyo, maanake hizi mbili, bro, usinipeleke mbio sana, Rudi nyuma, maanake hizi mbili zinaoana, uhaba wa fedha na pia kuvutia kwa shawishi wafadhili kurejea, maanake wakati wote kuna malumbano, wafadhili huondoka. Kwa hivyo lazima awatongoze na wakubali mwito wake, ndiposa fedha zitoke, au sio? Pia walaghai wanaolemaza raga nchini, maanake kuna makundi makundi pale, vijikatels hapa na pale, lazima ahakikishe kwamba amehakikisha kwamba hao walaghai wamewekwa kando kabisa. Walaghai maanake wanaleta ufisadi katika michezo, katika raga. Ufisadi uliokita mizizi kwenye shirikisho lazima uondolewe kabisa. Naam, kuimarisha viwango vya raga ya kinadada. Raga ya kinadada ilikuwa imeanza kuamka, lakini kuna wakati fulani kidogo, hususan kwa sababu ya ukosefu wa fedha, viwango vile vinashuka. Hivyo basi jukumu la huyu bwana, tabasamu nzuri, lakini pindi tu atakapoingia pale ofisini anajua kwamba mikunjo itakuwa imejitokeza, maanake kuna changamoto chungu nzima, ndoto ya akademia, maanake lazima kuwa na miundo misingi, au sio? Na pia kusanifisha hadhi ya raga nchini. Ndio baadhi tu ya mambo ambayo yanamsubiri Oduor Gangla kama mwenyekiti mpya wa raga nchini. Naam. Nimekuuliza mitandaoni Hassan Ali, we Kauleni uko wapi bwana? Sawa kiongozi, show super. Na naambia huyu Kauleni umesalimiwa. Haja niambia umesalimiwa nani? Ananiambia tu umesalimiwa. Anapata bonga points kwa jina langu bwana huyu bwana Somo Hassan Ali Kauleni, msijali. Wiki ijayo majaliwa kwa Mwenyezi Mungu tutakuwa hapa hapa. Na mitandaoni kuna kuuliza kauli ambayo inafungamana na huyu bwana, kuuliza je, Oduor Gangla atakwamua shirikisho la raga nchini dhidi ya malumbano ya kila mara na msururu wa matokeo duni? Si raga kina dada, si raga ya wachezaji 7 kila upande, si raga ya wachezaji 15 kila upande. Je, Oduor Gangla ndiye atakayekwamua shirikisho la raga nchini dhidi ya malumbano kila mara na msururu wa matokeo duni? Sema nasi, tupo mitandao ya kijamii haswa Twitter. Nianze na Kauleni, maanake ndio amenichokoza, au sio? At Ali Kauleni. Kauleni umeenda wapi bwana? Moonlighting ama nini? At Ali Kauleni. Makala kama alama reli zilizala viwanjani. At S Mkangai. Mkangai yupo lakini sijamjumuisha leo, haswa baada ya kutupeleka mambo kwenda segemnege. Jana alisema tuwekeze na tukawekeza kitu tukapoteza mchuano ule kati ya Ujerumani na Serbia ambao tutaangazia baadaye. At Bahaj Ahmed, anwani yangu ni at Hassan Juma. Sema nasi tupitia arifa zetu katika makala haya ya Zilizala Viwanjani. Napiga tama la maji lakini usiende mbali, tuna mengine mengi maanake tumemaliza kauli na uchaguzi wa raga nchini. Hiyo karatasi tumemalizana nayo, tuweka kando. Sasa ni Harambee Stars, Harambee Stars,